Yaani kuhusu tozo ambazo zipo ndani ya simu, maji, umeme. Tungeomba ndugu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mama yetu, utusikilize sisi watu wenye ulemavu ambao hatuna uwezo wa kuweza kujilipia hizi tozo ambazo zinazotokana sasa hivi zimepanda kwa juu zaidi, ambapo kama kwenye simu tozo imekuwa kubwa sana. Hata sisi watu wenye ulemavu tunahitaji tutumie simu kama wanavyotumia watu wengine. Au mimi nina kibanda changu ninashindwa kuweka umeme kwa sababu tozo imekuwa juu sana.
Tunakuomba Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu utuangalie sisi walemavu. Kama mimi mlemavu wa macho, maji na uhitaji, mahitaji ya chakula nayo tozo zimezidi kwa mazingira yetu. Watu wenye ulemavu tunapata shida kwa sababu maji, bila maji mtu huendi. Utakuta bili ya maji imepanda, unawezaje kupata maji wakati uhitaji wa maji ninao? Kwa sababu maji unaweza kuwa na unga, cha kupikia ni maji, umeme kwa watoto wanatumia. Ukikuta mimi ni mama mjane, ninakoishi ni nyumba ya kupanga, nafanyaje? Kwa hiyo mama yetu, dada yetu, utusikilize kilio cha kwenye tozo. Tozo kwenye simu, mimi ni mlemavu, uhitaji wa simu ninao vile vile. Sasa inapozidi tozo tutaumia, na kila mtu asema tozo imepanda, tozo imepanda. Ukienda dukani kila kitu kimepanda. Tutafanyaje mheshimiwa? Tusikilize kilio chetu sisi wenye ulemavu sisi na wengineo.
Tukiomba ipunguzwe, isiwe ya juu sana kutokana na hali zetu za kiuchumi ziko chini. Kwa mfano kwenye simu, maji, umeme, tozo zimezidi kupanda juu. Sasa tunakuomba Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa tozo utupunguzie angalau iwe kwa 2% tu, isizidi hapo, kwa sababu tunaumia sana sisi wenye hali ya chini, kwa sababu tunapenda kupata huduma za msingi, lakini tozo imezidi kuwa ya juu.
Wananchi wanalalamika kwa sababu hawakushirikishwa kikamilifu, na hivyo malalamiko yamekuwa makubwa zaidi. Lakini kwetu sisi inaweza ikawa sio shida sana, kwa maana kwamba utafiti unaonyesha dhahiri kwamba wananchi wanapenda kuichangia serikali, kuchangia taifa lao, kuchangia maendeleo ya shughuli mbalimbali za jamii, na tunayaona dhahiri kwenye maeneo yetu wananchi wanachangia. Kikubwa zaidi kwetu sisi ni kwamba inawezekana hizi rasilimali zinazokusanywa haziendi kufanya kitu kinachokusudiwa au kitu kinachoenda kufanyika akiwi bora kama inavyotakiwa. Na haya ndiyo matatizo makubwa sana wananchi pengine anazungumza kila kukicha kwamba ni kweli tunachangia miundombinu yetu ya afya, elimu, umeme na kadhalika, lakini hiyo miundombinu inayotengenezwa ni endelevu kwa wananchi wetu? Kama sivyo, manake bado wanaamini kwamba hela zao kupitia tozo zinaenda kufanya kitu ambacho sio kilichokusudiwa au kinaenda kufanyika kwa njia ambayo sio bora zaidi.